Good evening guys. Natumaini mmeshinda salama salimini. Nami si jambo, nashukuru Mwenyezi Mungu wapendwa. Mahali nimefika umbali huu, nashukuru Yesu ni Ebeneza katika maisha yangu. Guys, natumaini leo mmeshinda salama salimini. Nami si jambo. Nikiwa hapa maeneo ya Kapa, ndani ya factory ya Kapa. Nikiwa naendelea na kuoffload mzigo ambao nimebeba. Wapendwa, siku ya leo nataka niwaambie kitu kimoja guys. Ukitenda wema siku zote alafu yani Mungu akikupa uzima ukitenda wema, usitende wema ukitarajia malipo mpendwa. Ni watu wengi sana ambao unaweza ukatendea wema, mwisho wakakulipa mabaya tu. Mtu akaona yani wewe mwisho wa siku wewe ni bure sana. Mimi nimejifunza lesson na mimi mwenyewe. Nimesimama na watu wengi, yani unaweza simama na watu, nimesimama na watu wengi, marafiki zangu, lakini majority hawatambui thamani yangu kwao. Hawatambui thamani yangu kwao. Wanaishia kunipiga vita ama wanaishia kunionyesha kejeli tu, mimi ni mjinga, sina akili. Guys, nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi kitu ambacho niliamua katika maisha yangu, hata iweje, hata iweje, siku zote nitatenda wema tu. Sitachoka kutenda wema katika maisha yangu kwa sababu najua wema ni akiba siku zote in this life. Na in fact, nataka niulize kitu kimoja wapendwa. Nataka na pia niwaambie kitu kimoja. Kuna vile mimi katika maisha yangu nasemanga kidole kimoja hakivunji chawa, na ni msemo uliosemwa na babu zetu enzi zile za kale, na ni msemo ambao ni wa kweli kabisa. Hakuna mtu anajiweza in this life. No one, hakuna. Na tunaishi kwa kusaidiana, kuoneana huruma katika kila jambo wapendwa. Mimi nasemanga kitu kimoja guys. Sitachoka kutenda wema hata iweje ni katika maisha haya ninayoishi. Sitachoka kutenda wema kwa sababu najua wema ni akiba. Na unapotenda wema, tambua ya kwamba unamfurahisha Mwenyezi Mungu. Na ni heri utende wema ulipwe mabaya mpendwa. Lakini siku zote kuwa proud wa kutenda wema, kuwa proud wa kutenda wema. Kwa sababu unapotenda wema siku zote hautakuwa na kikwazo kwa roho yako cha kusema eti kwamba sijui nimetenda wema, nimelipwa mabaya ama yani, kubali yani. Tenda wema, nenda zako. Hata yani ulipwe vipi, hata iweje. Wewe achia Mungu tu kila kitu. In this life mimi nilikuja kusema katika maisha yangu, sitarajii hata siku moja kumtendea mtu ubaya. Wema nimeona jambo ambalo ni wema, wema ni akiba ambayo ni ya baadaye, si ya leo, ni ya baadaye. Guys, in this life usikubali kudanganyika na mtu yoyote. Usahau kutenda wema. Wema ni nguzo, wema ni kila kitu katika maisha. Hata ukitenda wema ulipo kwa mabaya, if they block you, if they do what, unaweza ukablokiwa hata YouTube na mtu yani hataki kuona tu content zako, anakublock, ama labda amechoka na maybe kuona yani una zinaitwaje, unambariki na comments kwa wingi, yani yeye akaona ni bora akublock. Haina shida. In this life hakuna mtu alikuja na mwingine hii dunia. Hamna. Kila mtu alikuja peke yake hii dunia. Na unapokejeliwa ama unapofanyia mtu wema alafu yeye aoni huo wema wako, labda kwa misingi fulani yake yeye mwenyewe, achana naye na usimuonyeshe kama yani wewe mwache tu, kwa sababu yeye si Mungu. Hii dunia tunajalishwa na Mungu wapendwa. Mimi nasemanga kama kuna kitu ambacho kinanijalisha mimi mwenyewe James, ni Mungu tu. Na mimi nasemanga mimi ukinipenda nitakupenda, ukinichukia nami nitakuchukia. Yani na sitakulipa mabaya mimi hata ama nikulipize kitu kibaya ama nifanye Ukitaka tuende na hivi tutakwenda nalo hivyo hivyo. Ukitaka tuende nalo hivi hivyo hivyo tutakwenda nalo. In this life sometimes yani kubembeleza mtu ni kama ambaye inakuanga ni kama faking life, eh? Kubembeleza mtu. Never bembeleza mtu guys. Usibembeleza mtu katika maisha ati ili ya mwishi vizuri sijui nini ama wewe una Ukiona unambembeleza na bembelezeki, wewe mwache, achana naye, wewe shika ya kwako basi. Kwa sababu you can never, huwezi force mtu aone wema wako kwake. Mwache afanye vile anavyotaka yeye. You live on your own life. Life matters, guys. Maisha ni muhimu sana. Na as long as we live, tuliambiwa tutaona mengi. As long as we live, we shall see much, much and many, many things. Kwa hivyo guys, mimi nataka niwaambie kitu kimoja wapendwa. In this life unapokuwa unaishi, yani omba Mungu, omba Mwenyezi Mungu akusaidie, simama na Mungu katika kila jambo na ujue Mungu ni Mungu tu. Acha mimi nigurumishe gari, the truck is ready. Wapendwa, nataka niwaambie kitu kimoja. Aminini Mungu katika kila jambo. Tenda wema, usichoke. Hata siku moja usichoke. Hata mtu akikufanyia ubaya, wewe mtendee wema tu. Iko siku moja tu moja atakuja kutambua thamani yako kwake. Na kama haioni leo, haitambui leo, give it time. Give it time. God, Mungu yupo in this life. Na mimi nataka niwaambie ujumbe wangu wa leo wapendwa. Msichoke kutenda wema. Ni kama vile nilivyokuambia wapendwa, naomba kindly keep subscribing in my YouTube channel. Nishikeni mkono. Wapendwa, mimi naomba kitu kimoja guys. Naomba msichoke kunishika mkono kijana wenu James 008. Subscribe in my YouTube channel. Expect more. Story niko nazo mingi sana wapendwa. Nimezitafuta ziko mingi na nitakuja nazo. Nitawaeleza mambo mengi sana hata msiyoyafahamu wapendwa. Mimi nawapenda sana wapendwa. Nawatakia jioni njema. Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini neno la leo ni ya kwamba tenda wema bila kuchoka. Wema ni akiba ya baadaye. Na ubaya pia ni akiba ya baadaye. Ukitenda wema itakungoja mbele. Ukitenda uovu, uovu utakusubiri mbele pia. Utalipia siku moja. Guys, nawapenda sana, nawatakia jioni njema. May God bless you. May God be with you. May God, grace of God be sufficient to kila mmoja guys. Keep subscribing to my YouTube channel. Na Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kunishika mkono so far, umbali Yesu kuniembeneza. Na wapendwa, nataka niwaambie kitu kimoja. Msisahau hilo neno, wema ni akiba. Hata ukitenda wema ulipe kwa mabaya, you never lose hope. Mungu yupo na Mungu atakusaidia na Mungu atasimama na wewe. Simama na Mungu na Mungu atakutetea katika kila jambo. Nawatakia jioni njema. Goodbye guys. Nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Nawapenda sana guys.